Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Hawa waendelee na msimu ujao, wabakie hivi hivi, viongozi wao wanajua mpira kutoka 5 kupunguza mpaka 2. Hawa watu Jobe kama Haaland.
Jobe kama Haaland.
Mtazamaji wa Umela Media, mara baada ya kuwa Young Africans wameifunga Simba Sports kwa bao 2-1, bana, sasa hivi sasa Simba wameanza kupata tabu tena kwa sababu Young Africans wametangaza kwamba wanao mpango wa kuweka mabango kama ilivyokuwa kipindi kile walivyokuwa mafunga bao 5-1. Sasa mchakato mzima upoje? Bwana, kabla sija kujuza basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili huwe unazipata taarifa zetu zote za Umela Media pindi tunapokuwa tumeziweka saa 24 siku 7 za wiki. Yanga wametangaza rasmi kwamba wanao mpango wa kuweka mabango kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti ya Tanzania ambayo yatapendekezwa na mashabiki ili tu kuendelea kusherehekea ushindi wao wa nje ndani mbele ya Simba Sports Club. Na nikwambie tu kwamba Young Africans mara ya kwanza walivyofunga Simba Sports bao 5-1 kwenye msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara 23-24, waliweka bango bwana, likaleta utata kweli kweli. Baadhi ya watu wakatoka nje na kusema brandi ya Simba inadhalilishwa, wanasheria wafanye jambo na nini, lakini mwisho wa siku hilo likapita. Na hivi sasa Yanga wanataka waweke bango la 7-2, kwa maana kwamba zile bao 5 za mwanzo wanajumlisha na 2 za hivi sasa, wao kwao wanasema ni bao 7. Kwa hiyo bango analo kwenda kuweka hivi sasa ni la bao 7-2 kama sehemu ya kusherekea furaha yao ambayo wanayo mara baada ya kuwa wamemfunga mnyama ambaye amewasumbua sana kwa kipindi cha hapo katikati. Kumbuka kwamba Simba Sports kipindi Yanga wanahangaika, yeye alichukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara 4 mfululizo, huko pia akiwa anashiriki ikiwa ndio timu pekee kutoka Tanzania iliyokuwa inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga wakiishia kuona hayo mashindano pamoja na makombe kwenye tochi tu. Sasa hivi sasa Yanga na wao wako vizuri, wamemfunga mtani wao, basi na wao wanahitaji kuendeleza kero kwa upande wa Simba Sports, kwa sababu unajua Tanzania hizi timu mbili bwana, zenyewe zina namna yake ya uendeshaji wake. Kwa mfano kama sasa hizi Yanga wao wanaona ni muda wa Simba kuteseka na wanahakikisha kweli mashabiki wa Simba wanakereka kweli kweli kila eneo. Mwisho wa siku ni kwamba mashabiki wa Simba nao inabidi wachukue kama changamoto ya kuendelea kuimarisha kikosi chao na kuacha tu kulaumu viongozi mara nini. Kwa hata hao viongozi ili na wao pia waepuke lawama, inabidi waweze kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi, kuleta wachezaji wazuri wenye viwango, unaona zile, ili mambo yazidi kwenda sawa bin sawia. Wewe unatamani Young Africans kwenye mtaa wako waweke bango eneo gani? Kama upo Arusha niambie ungependa waweke bango eneo gani? Upo Sumbawanga ungependa waweke bango eneo gani? Kama upo Kenya, upo zako Msumbiji na DR Congo na popote pale ulipo, hebu niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, mambo yatakwenda vizuri zaidi.